Kitu ambayo nataka niongee kitu moja. Nataka niongee hii mambo ya ODM ambayo inafanyika pale Mombasa. Mimi kama engineer najua kuna pesa ambayo ilitolewa, watu wabebwe, vijana wa ODM wabebwe, wana ODM wabebwe wapeleke Mombasa. Hiyo iko. Kuna pesa ambayo ilitolewa na President William Samoei Ruto 1 million iletwe, vijana waweke mafuta waende wapi? Mombasa.
Mombasa. Haikukuwa ya hapa.
Hiyo ilikuwa ya Jaras.
Hamuna network Jacaranda, wacheni kusumbua Ruto.
Ilikuwa ya Jaras na ilikuwa watu wanapata.
So mimi nataka niongee hivi.
Ana tunakuwa na rada.
Mimi nataka niambie hivi.
Hapa. Enda uoshe longi.
Hapa Jacaranda. Hapa Jacaranda. Mimi nataka niambie chama yangu ya ODM. Kama munataka muendelee kuendesha ODM vile Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaendesha ODM. Mfuate ile nyayo Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaendesha na ODM. Mimi niliona Oburu Odinga wakati alianza kuongea, alianza kufanya kwa party ya ODM. Alikuwa ameanza kufanya kazi mzuri. Lakini nimeona ODM nyuma yake iko na wakora wengi sana. ODM iko na macartels. Na hii ODM sasa nimeona inagawanyika mara mbili. Kuna ODM A na ODM B. Wacheni niwaambie, sisi kama wale tunaongea kama wanasiasa wadogo bado tunatoka chini. Sisi ndio tunatetea ODM kuliko kila mtu. Because sisi ndio tuko kwa ground. Kama hamwezi sikiza sisi kwa ground, vitu ambavyo tunaongea, my friend, mimi naona Raila Amolo Odinga utusamee. Kitu ambayo iko Kenya hii sasa hivi mnatuacha nayo ni shida. Umewacha ODM kwa Masangwenya. Umewacha ODM kwa shida. ODM imebakia wezi. ODM imebakia wajinga. ODM inaanguka.
Yawa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
My friend, mimi nalia zaidi.
Mimi naenda kwa Gachagua.
Kama Baba Raila Amolo Odinga tulikuwa tunampenda zaidi. Saa hii ODM iko na function Mombasa. Na si hapa peke yake, kila mahali. Wacha nikwambie si ukweli.
Hapana.
Si hapa.
Umoja watu wameenda we.
Unaitwa tu kama paka tu, kaka kuja. Unapewa yako, unaenda. Hata hapa Jacaranda, hapa Jacaranda, hapa Lower Savannah. Kuna wale waliitwa wakapewa pesa na hata mtu hata hajawahi tetea ODM hata moja. Kasamuel. Kasamuel si mtu wa, hata si wa Jacaranda. Kasamuel ni mtu ambayo alikuwa mtu wa Gen Z. Wakati ODM ilianza tulikuwa tetea ODM tuleta maandamano, Kasamuel hakukuwa.
Sasa Omosh si wa Jacaranda.
205. Unaona?
Ati kizungu mingi na piano.
Kasamuel yeye kwanza yeye ndiye mtu ambayo alisaliti Gen Z. Mtu ambaye ameenda pale Mombasa ambaye ni genuine ni Omosh peke yake. Mimi nafikiria nywele zangu kumbe alienda kumbe kuenda kwa manga manga hapo.
Si yeye ndio chairman wa matanga anachukua pesa za matanga.
So mimi nataka nikwambie my friend, ODM haiendeshwi na ujinga my friend.
Injinia, hii ni risasi.
ODM iko na chama mingi.
Lakini sikuenda Mombasa.
Na ODM ni yetu kama watu wa ODM. Kama mtu atakuja kuharibu ODM, kila mtu anaenda na mguu, mapacha, kichwa na matumbo. Kila mtu aende nayo.
Hii ni risasi na sikuenda Mombasa.
Tugawane.
My friend, mimi nataka niwaambie, saa hii tumevuruka my friend, tumekuwa wajanja kuliko kitambo. Hatutatumika vibaya na mtu chochote. Mtu ambaye atakuja kutumia sisi kama kitambo, kama tishu, imeisha.
Nakataa.
Lazima tusimame na ukweli Kenya hii.
Sitaki kutumika.
Mimi nataka niseme hivi.
Risasi ilinigwara kwa maandamano.
Nataka niongee na President William Samoei Ruto. Wewe ni party leader wa UDA. Nataka kitu ambayo usijaribu kuingia nayo na kusijaribu kukue nayo karibu, kuwe mbali na chama cha ODM. Wewe tengeneza UDA ikuwe nyumba ambayo watu wanaweza kuja kuingia tukipata shida.
Kaa kwako.
Watu wa ODM watengeneze ODM. Because sahi nasikia rumors ati ODM inataka kuuzwa. Kuna part A wanataka kuuza ODM. Kuna part B wanatetea ODM. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, mimi ni mfuasi wako. Hapa ground imekuwa kubaya. Imekuwa kubaya kuliko nyuma huko. Wewe sasa hii amuka kwa kiti ufikirie wafuasi wako wanafanya nini. Fikiria Wakenya wanakula nini. Usitumike na mtu yoyote.
na kudanganywa na wale wa siasa wale wako pale karibu na wewe. Nikimalizia, wale vijana wana support serikali Kenya hii, kama wale wa ODM wanasema ati wako broad base. Mimi nataka niwaambie broad base, Raila Amolo Odinga tuacha broad base, na sisi tunajua kama tuko broad base. Mtu mwanasiasa yeyote, John Mbadi, Opiyo Wandayi, sijui nani nani, usijaribu kukuja kutuambia tuko broad base.
Hachukui simu.
Tunajua wewe fanyia sisi kazi.
Wandayi, chukua simu. Mbadi hachukui simu.
Tunataka kazi, barabara ikuwe kwetu, kila mahali tukuwe na maendeleo. Wachana kuja kila siku. Mimi sijasikia mtu wa Central akienda Central anasema atakuwa broad base, atakuwa serikali, because anajua wananchi wake wanataka nini. So this time round, my friend, 2027 wananchi mpige kura kutumia akili, msitupige kura kutumia mfuko wenu. This time round, piga kura itakutoa kwa ufukara. Thank you very much.
Wenye mulishikwa mkono na baba home.
Wale ambao wanalia.